Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa.
Naiuza hii hapa
Sasa leo tupo katika episode ya mwisho, episode namba 2 ya namna ya kumuita jini hafifu.
Umu Huru Mudhuru, gharama yake milioni 4 kwa sasa.
Katika somo lililopita tulimueleza jini hafifu kwa undani na nikasema kwamba leo tunaweza tukamalizia na kueleza namna gani ya kumuita jini hafifu.
Milioni 4 kwa sasa napokea. Pawa yake ni kubwa na yenye uwezo wa kufanya
Kiumbe hafifu ni jini katika koo kubwa na mwenye utawala wa majini zaidi ya 12, lakini yeye ndio kiongozi mkubwa na ndio jini mwenye sharti rahisi sana, naweza nikasema hivyo.
kazi yoyote ambayo unaitaka. Haina mtu, imebaki moja tu, zingine zote ni sold out. Ila Umu Huru Mudhuru gharama yake
Sharti lake alfajiri ya siku ya Ijumaa, Umul Juma, siku ya shaka, kuanzia saa 11, yani saa 12 kasoro mpaka kufikia saa 6 au saa 5 na dakika 45 asubuhi, ambapo hapo katika majira haya ya ndani yote huruhusiwi kufanya mapenzi kama na mume wako au na mke wako, hawara, mchumba wako, mtu yoyote.
karibu.
Sawa, hata kufanya masturbation huruhusiwi, lakini pia huruhusiwi kunywa pombe, kutumia kilevi, uvutaji wa sigara, ama kitu chochote, hata sigara kubwa. Kwa hiyo huruhusiwi. Hivi ukiweza kumudu vitu hivi viwili, basi wewe unaweza kumiliki jini hafifu. Jini hafifu ni kiumbe mpole mwenye umbile la mwanadamu ambaye ni mwanaume, lakini pia vile vile ni jini mwenye uwezo wa kufanya lolote unalolitaka wewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, unataka mali, basi jini hafifu unaweza ukamuita na akakujia na akakupatia mali kwa njia unayoitaka. Kwa mfano, unataka madaraka, cheo, kupandishwa cheo kazini, kusikika, kuvuma, kugombea, utawala wa namna yoyote, basi unaweza ukamuita jini hafifu na akakupatia. Jini hafifu kidogo ni mgumu kuwasili, lakini akikupenda anawasili bila wasiwasi wowote. Utamuita kwa muda wa siku 7, utaanza siku ya Ijumaa. Sharti lake, mwezi ukiwa mchanga au mwezi ukiwa umekomaa mpevu, hapo ndio unaweza kumuita jini hafifu. Utaanza siku ya Ijumaa, utanunua mishumaa pamoja na mavazi mekundu. Mishumaa ya rangi ya red, yani mekundu, pamoja na mavazi yako yawe mekundu. Unaweza ukashonesha nguo zaidi ya moja ili nguo zako ziwe nyepesi. Kulala utalala chini, lakini kichwa chako kitageuka upande wa kaskazini. Kwa hiyo utakavyolala kichwa chako kitageuka upande wa kaskazini, lakini muda wote hutakiwi kutoka wala kufanya matembezi wala mawasiliano. Inapendeza ukiwa unatoka nje, basi ni muda wa kwenda chooni. Ukiwa unatoka nje, basi labda ni muda wa kula. Chakula utakachokula kisihusishane na roho, yani usile mayai ama usile nyama, samaki, kitu chochote chenye roho, vitunguu swaumu, lakini pia usile wala kushiriki tendo kwa muda wa siku 7 hizi. Tumeelewana kipindi ambapo unajiandaa kumuita jini wako. Kwa hiyo wewe kila siku utakuwa unawasha mishumaa 4 mekundu, utapiga mahesabu 4 mara 7. Kwa hiyo kila siku utawasha mishumaa 4, ambayo mishumaa hii mmoja utauweka upande wa kushoto, mmoja upande wa kulia, mmoja upande wa mbele na nyuma pia. Utaiweka kwa stensi ndefu kidogo, yani distance kubwa, ili kuondoa joto. Inapendeza kufanya katika chumba kilichokuwa tupu, chumba kisichokuwa na michoro, chumba kisichokuwa na mwanga. Inapendeza kufanya hivyo kazi hii, kwani hii kazi ambayo wewe unayoenda kuifanya ndiyo kazi na silaha ya mafanikio yako. Mwanafunzi, naomba unisikilize kwa umakini zaidi. Rudia kama mimi nilivyosema kwamba unatakiwa uianze siku ya Ijumaa, utaifanya kwa siku 7.
Kazi hii utaimaliza usiku wa Alhamisi kuamkia siku ya Ijumaa, ndio kiumbe wako atawasili. Sawa. Asipowasili kiumbe wako, unatakiwa urudie tena kwa wiki inayofuata mpaka atakapowasili. Na akiwasili kiumbe wako, basi unatakiwa umwambie yote ambayo unayoyataka kwa muda mfupi sana, kwani hawezi kuwasili na kukaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo unatakiwa uandae mada. Kwa mfano, mimi nataka mali, mimi nataka utajiri. Kwa hiyo akija kiumbe wako utamwambia yale unayoyataka. Ataongea lugha ambayo wewe unayoiongea. Ukiwa unaongea Kiingereza ataongea kwa Kiingereza, ukiwa unaongea Kiswahili ataongea Kiswahili, ukiwa unaongea French ataongea French. Kwa hiyo wala haina shida hiyo. Tumeelewana? Mishumaa utakuwa unawasha minne kuzunguka katika chumba chako. Chumba hiko kisiwe na picha, michoro wala mwanga mwingine wa electronic au wowote isipokuwa mishumaa yako. Sawa. Wewe utakapokaa unatakiwa uchore cycle. Hiyo cycle utaichora chini, lakini kama ukishindwa unaweza ukaichora katika kitambaa. Chora katika kitambaa. Kwa hiyo ukichora cycle yako, yani pentagram, ambayo utachora duara kubwa katikati lenye nyota, ambayo nyota hiyo pembe tano zimegusa duara lako. Ukienda mitandaoni au Google ukiandika pentagon utaiona nayo imaanisha. Kwa hiyo utachora kubwa ambayo wewe utakayoweza kukaa katikati ya nyota. Sawa. Maana yake ni nini? Ile imeleta wewe ni ulinzi wako, ili ikitokea umeogopa, ikitokea umefanya chochote, basi wewe itakulinda, lakini si lazima. Ni kinga dhidi ya mashetani, dhidi ya majini, ili wakija wasikuzuru kama ni muoga. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo utakaa hapo. Kipindi unaita kiumbe wako utageukia upande wa kusini. Umenielewa? Yani kusini mwa dunia. Ukimaliza kuita utalala, kichwa chako kilalie upande wa kaskazini mwa dunia. Tumeelewana mpaka hapa? Kila siku utakuwa unalitaja jina la Afifu, Afifu, Afifu mara 11,000. Kila siku unaweza ukakata kwa vipande vipande, aidha ni asubuhi, ni mchana, ni usiku. Utataja Afifu. Sharti lake kubwa, utakiwi kutoka nje. Sawa, labda kwa udhuru maalum. Uruhusiwi kutumia simu, uruhusiwi yani kitu chochote, unatakiwa uwe mpweke. Mavazi yako yawe mekundu, kama ni mwanamke hadi shungi lako liwe jekundu. Unahitajika ujistiri hadi nywele zako, ukucha na kila kitu. Yani unahitajika uwe msafi. Na kazi hii unavyoifanya, kama ni mwanamke hutakiwi kuwa katika periodi au ada yoyote, usio unanyonyesha na kadhalika. Kwa mwanaume unahitajika uwe msafi, hata kwa mwanamke pia unahitajika uwe msafi kuanzia mwili, mavazi pamoja na roho. Ukunjue kuifanya kazi hii. Kwa hiyo kutoka nje ni kwenda kula ama kwenda tuseme kwenda chooni. Kama choo chako ni cha ndani ni bora zaidi. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7 kwa 14, ina maana usiku na mchana. Siku ya mwisho ndio kiumbe wako atawasili. Umenielewa? Na badala ya hapo ndio utamwambia shida yako. Kwa hiyo utaita Afifu, Afifu, Afifu. Kila neno hili unavyolitamka, basi kiumbe wako anakuja karibu. Unamtakasa, unatiania unavyotaka. Yani assume kama kiumbe wako unamuona, yani kama vile uko kwenye chakra. Kwa hiyo una assume kama kiumbe wako unamuona yupo hapa, ndio unaongea naye, na hapo sasa atawasili. Asipowasili utarudia tena ukipata muda. Sio lazima mfululizo, unaweza ukapumzika ukajipanga, Ijumaa ijayo, Ijumaa inayokuja ukaanza tena shughuli yako. Tumeelewana? Unawasha mishumaa, chumba unakipuliza udi, manukato yananukia humo ndani, na wewe mwenyewe pia unakuwa unajipulizia manukato mazuri yasiyokera yenye udi ndani yake, alrudi zile. Sawa sawa, eh? Kwa ukifanya hivi Afifu atakusogelea na atakuambia yale yote anayoyataka. Ukiona hii ni prosesi, basi sisi tuna pete yake tayari imekamilika, ziko nyingi za kutosha. Gharama yake ni shilingi milioni 5. Na pia sio lazima ulipe yote.
Milioni 5 unaweza kulipa kidogo kidogo na ukawa na kiumbe huyu. Kiumbe huyu anafika hadi milioni 7, milioni 8 hadi milioni 9 mpaka milioni 10 za Kitanzania, kutegemeana na pawa yake na ufanyaji wake wa kazi kwa muda mfupi. Karibu, mimi hapa ni Babu Bidabida. Napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa Baa Gaddafi zamani, ukifika uliza mtaa wa Gaddafi, duka langu hapo utalikuta limeandikwa duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Ukifika hapo utapata mwongozo wa kuonana na mimi kiofisi. Lakini pia mwanafunzi wangu, namba zangu za simu ni hizo hapo. Unaweza kuwasiliana na mimi muda wote na ukapata ofa yako ya kiumbe yoyote unayemtaka kwa gharama ambayo wewe uliokuwa nayo pasipokuwa na wasiwasi wowote. Utalipa kiwango ulichokuwa nacho, nyingine utalipa kidogo kidogo, huku unaendelea kupata nini? Mafanikio. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, karibu sana, tuwasiliane na unitafute kwa mustakabali wa maisha na mafanikio. Asante sana, nikutakie kila la heri.